Mtazamaji wa Showtime Updates, Happy New Year 2020. Naamini na wewe pia umepata nafasi ya kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu pia kuona mwaka 2020. Naamini kwamba mwaka 2019 ulikuwa mwaka mwema kwako. Kama kuna chochote ambacho kilifanya mwaka usiwe mwema sana kwako, pole sana, na yafanye kazi hayo ambayo yamesababisha hizo changamoto ili mwaka 2020 uwe mwaka mzuri kwako, si ndio? Karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, na mimi niko hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinatufikia hapa, hasa upande wa burudani ama entertainment, ndio? Kama wewe ni mtazamaji mpya, usisahau kusubscribe, hicho cha msingi sana, kwa sababu ukisubscribe utakuwa karibu zaidi na sisi na kila story ambayo tunaiweka hapa itakuwa inakufikia moja kwa moja. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya hiyo, of course hiyo ni bell notification, kwa ajili ya kuwa unapata kiashiria kwenye simu yako tunapokuwa tunapandisha story hapa kwenye Showtime Updates. Lakini pia make sure una comment kwa chochote ambacho unakiona hapa, kwa story yoyote ambayo unaiona hapa, hakikisha una comment hapo kwa Downtown. Kama una maoni yako yoyote pia unaweza kushare na sisi, na of course mimi wana take time yangu kuweza kujibu kila kitu ambacho mara nyingi unakuta mmekiweka hapo katika comment. Lakini pia usisahau ku like pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Sawa, karibu sana mtazamaji. Lililotufikia hivi punde ni kuhusiana na hizo picha ambazo zimepostiwa kwenye Instagram account ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, lakini pia Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye anaitumikia lebo ya Rockstar ambayo pia inamsimamia msanii Alikiba. Ukitaja A-list artist 10 Bongo huwezi kumwacha Ommy Dimpoz ambaye jina lake halisi kabisa ni Omari Nyembo, si ndio? Basi sawa. Ameposti baadhi ya picha na ameanza kuposti picha hizi nadhani kuanzia usiku wa jana, na ameposti picha usiku wa jana na leo pia asubuhi kapata nafasi pia ya kuposti. Ni picha ambazo zinamuonyesha yeye pamoja na msanii mwingine wa Bongo Flava ambaye sasa hivi ukiambiwa utaje wasanii watano wa Bongo Flava wa kike ambao ni A-list huwezi kumwacha. Namzungumzia Nandy, si ndio? Na ni picha ambazo zimetrend sana na naona watu wengi sana wakizishare picha hizi, lakini pia ni picha ambazo zinaonyesha wakiwa kama beach hivi, umeona bana. Yes, kama hizi ambazo nimeziweka hapa zinamuonyesha Ommy Dimpoz akiwa amevaa kama tracksuit ya rangi kama ya rangi kama rangi gani hii? Kama green hivi kidogo, lakini ni ile green ya kung'aa, yani ni zile kama silky green, na Nandy akiwa amevaa kama kichupi hivi fulani ambacho kimeunganishwa mpaka juu, huku juu kina manyoya, lakini pia kwa chini amevaa kama skin tight fulani ambayo ni transparent hivi kidogo. Sawa. Ni picha ambazo zimetrend sana, lakini sio picha hizi tu ambazo Ommy Dimpoz ameposti. Ameposti picha zingine tena ambazo wamevaa mavazi mengine tofauti, na kuna nyingine ambazo inaonyesha Ommy Dimpoz akiwa amembeba Nandy, si ndio? Yani kama katika mahaba ya mapenzi hivi, lakini pia kuna picha nyingine kama wamekumbatiana hivi wanatazamana machoni pamoja na issue kama hizo. Sasa hizi ni picha ambazo zimechanganya watu kidogo, hasa mashabiki wa Nandy pamoja na mashabiki wa Ommy Dimpoz mwenyewe, na ni picha ambazo zimefanya mashabiki wajiulize kama hiki ni nini ambacho Nandy na Ommy Dimpoz wameamua kukifanya. Kuna watu wengine wengi wameweza kupredict ama wameweza kubashiri kusema kwamba labda pengine hii ni music video, labda pengine kuna collab kati ya Ommy Dimpoz na Nandy. Inawezekana ikawa ni ngoma ya Ommy Dimpoz ama ni ngoma ya Nandy, bado hatujajua. Lakini pia kuna wengine wamekwenda mbali zaidi na kusema inawezekana pengine labda ni new couple in town, yani Ommy Dimpoz pamoja na Nandy labda pengine ni new couple in town, wanatoka labda pengine, sawa, na wameamua kwenda kusherekea mwaka mpya ama kupokea mwaka mpya huko aliko na kuweza kupiga picha hizi ambazo tumeziona hapo. Binafsi sisi kama Showtime Updates hatujui kitu gani hasa ambacho kinaendelea, lakini tunaamini pengine inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni kazi. Ommy Dimpoz, kuna collab kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Nandy, na hatujajua bado mpaka sasa hivi kama ni rekodi ya Nandy ama ni rekodi ya Ommy Dimpoz. Na location ambayo inasoma katika hizo post ambazo Ommy Dimpoz ameziposti inaonyesha ni Mombasa. Kwa hiyo inavyoonekana ni kama kweli ni kazi, kama kweli ni video, manake basi pengine labda Imeshutiwa Mombasa. Sasa tunajaribu kumtazama msanii kama Ommy Dimpoz akiingia kwenye ngoma pamoja na msanii kama Nandy, unategemea kitu gani hasa ambacho kitatoka hapo? Obvious itatoka ni hit. Obvious ni ngoma kali. Kwa hiyo tutegemee ngoma kali kati ya Ommy Dimpoz labda na Nandy kwa mwaka huu wa 2020. Moja kati ya collabos ambazo hatukuzitegemea sana, sio collabos ambazo labda pengine unaweza ukazipredict ukasema labda pengine Nandy akifanya kazi na Ommy Dimpoz ama Ommy Dimpoz akifanya kazi na Nandy labda pengine itakuwa kazi nzuri. Sawa, una maoni gani kuhusiana na hilo? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe. Na kwenye kusubscribe hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Hiyo ni bell notification. Sawa, kengele hiyo itakufanya upate kiashiria kwenye simu yako